Tunda na Whozu ni couple ambao imekuwa sasa hivi social media wanafanya vitu vingi sana ambavyo ni vya kimahaba zaidi, na hii pengine ni kuonesha jinsi gani hii ni perfect match. Tunda mwenyewe inaonekana jinsi gani kafika kwa Whozu. Utakumbuka Tunda ameshakuwa na mahusiano mengi sana, lakini alikuwa hawezi kuwashare wanaume wake huko Instagram, na wengi kama ilikuwa ikitokea amewashare mara moja, labda ni kapicha tu, unajua zile, na hawezi kuandika caption yoyote ya moja kwa moja kwamba pengine ni mpenzi wangu ama caption yoyote ile ya kimahaba. Lakini sasa hivi kwa Whozu haoni noma hata kushare akiwa anapigwa kisi Instagram. Unaona ni jambo ambalo limekuwa la kawaida sana, na yeye inaonekana pengine jinsi gani Whozu kamfikisha, kampatia vilivyo, au sio?
Eh?
Ndo hicho, kwa sababu kama yeye anaweza kupost vitu kama hivyo, inaonekana pengine Whozu ndo kamshika pabaya, wengine wote walikuwa wanashindwa kumshika pabaya, lakini kampatia, kamfikisha vilivyo.
Umesema kamfanyaje? Eh?
Anyway, sasa hivi ukipita kwenye peji zao, sio peji ya Whozu, sio peji ya Tunda, wamekuwa wanaweka videos, picha mbalimbali, na sio mara moja, ni mara nyingi sana, unajua zile whether wakiwa kwenye maeneo tofauti ya kula good time yeye na mpenzi wake, unajua tena ni mtu na mpenzi, basi kuna vitu vingi ambavyo huwa wanashindwa kujizuia, wanaamua kuviposti huku social media. And of course imekuwa vinazungumzwa na wengi. Mahusiano yao yalipoanza wakadhani pengine ni kiki ya wimbo, kwa sababu unakumbuka mahusiano tu yalivyoanza wakakaa muda mfupi and then Whozu akatoa wimbo, umeona eh? Lakini wimbo umetoka na bado mahusiano yanaendelea, so inaonyesha pengine haya ni mapenzi ya kweli, hakuna kiki wala nini.
Ya, ni kweli na Tunda bwana amekuja kuwaonyesha watu au wanazengo kwamba mapenzi sio pesa. Mapenzi ni zaidi ya pesa. Unakumbuka baada ya kipindi kile anaanza kushare mahusiano yake yeye na Whozu, akazungumza hiyo issue ya kuyapa thamani ya mapenzi kuliko pesa. Ndio right now tunaona mapenzi yao eti yayo. Jamani, mapenzi yao ilivyozidi kushamiri na wanashare picha mbalimbali, video katika Instagram kuonyesha wakiwa na mahaba kama yote, makisi kama yote. Na kweli kabisa inawezekana na ni wazi pengine kijana Whozu amefanya makubwa kwa Tunda. Amefanya, unasema amefanyaje?
Kamshika, kampatia, ni kamshika vilivyo.
Yaani kamshika kunako sehemu husika.
Kunako.
Unajua katika mapenzi bwana, wengi wanafeli, wanakuwa wanashindwa kuwashika kunako wapenzi wao, kuwashika kunako, kuwashika penyewe. So Whozu amefanikiwa hilo, na kiukweli tunamuona Tunda bwana ametulia. Hebu nicheki hapo yani, anavyo mkumbatia kidogo nini. Mapenzi ya njiwa hawa, njiwa weusi wale.
Anyways, sasa watu wengine hawaamini kama pengine mahusiano yatadumu, kwa sababu unafahamu tena mahusiano ya watu hawa ambao kidogo wanafahamika na vitu vingine kama hivyo. Yamekuwa waga yanaenda, mwisho wa siku yanakuja na katika tu kama umeme, unajua zile. Sasa hatujui hawa watadumu kwa milele ama itakuwaje. So yeah, waache bwana, kwa sababu wameamua kupendana, hata kama watakuja kuachana ni wao wataamua. Kama waliamua kuingia kwenye mahusiano waliamua wao wawili, au sio? Na hata kama wataamua kuachana itakuwa ni wao wawili, au sio? Sasa Vanessa akaweza kuweka comment kwenye post hii ambayo ameiposti Whozu. By the way, hii ni video ambayo wameposti wote wawili, Whozu na Tunda wameposti wakionekana hapa wanatamaniana kupeana kiss fulani hivi amazing. Sasa Vanessa akaandika so freaking cute, unajua zile, kwa maana amependa, inapendeza kile ambacho kinaonekana hapa. Sasa mtu kama Vanessa akiangalia hapa ni kama kuwa anamtamanisha tu, kwa sababu Vanessa sasa hivi si yuko single bwana. Sasa mambo gani ya kumtamanisha dada yetu Vanessa bwana? Vanessa inabidi umunfollow Whozu bwana, mambo gani sasa haya?
Anamezea mate.
Yeah, so by the way, I'm just joking, yeah. Siko serious kihivyo kwa sababu unafahamu vile vile ukiacha tu masihara ya kwamba ninasema Vanessa anatamani mahusiano ya kina Whozu, unajua kama yeye yupo single, lakini Whozu vile vile ni kama mdogo wake kwa sababu wote wanatoka Arusha, unajua hivyo.
Nini sometimes unajua kama mtu upo single alafu unatamani kuwa na mtu, ukiona vile mahaba basi na wewe unatamani at least upate wa kwako ambao pengine utakuwa unamkiss nini, anakupa mapenzi, unaongea naye kwenye simu mpaka saa 10 usiku, saa 11, amlali yani mnakesha tu.
Anyways, wewe unaonaje? Unatamanishwa kama Vanessa ambavyo ametamani hii couple ya Whozu na mwenzake Tunda, au wewe unaonaje mapenzi ya Whozu na Tunda? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.